Mpenzi mtazamaji, mambo ni mengi na ukitaka kunusurika hapa katika nchini yetu ya Kenya lazima uweze kuagree ama kukubaliana na serikali. Ushike rushwa ama usiposhika basi wewe mambo yako inakwenda mrama. Kuna news ama taarifa ambazo zinatufikia kwa sasa kwamba huenda kuna mambo imepangwa kuhusiana na mgomo ambao ulikuwa umewekwa pale kwa matatu operators ambao walikuwa wamesema kwamba ongezeko la mafuta imewaathiri sana katika biashara zao. Leo hii tunaye Bishop Israel ambaye atatueleza zaidi ni mpango gani ambao upo kati ya matatu operators na serikali yake William Samoei Ruto. Karibu sana Bishop.
Asante sana Digital News, Penina Rasugu Media na
Frontline.
Mount Frontliner Media. Siku ya leo ningetaka tu kuongea kile kinachoendelea katika nchi ya Kenya, kwa sababu nao kinachoendelea si uzalendo kabisa, na Wakenya tumekuwa tukipigania demokrasia siku zote, na wakati tunapopigania demokrasia kuna watu ambao ni wasaliti wa demokrasia ya nchi ya Kenya. Wakenya mnaamka usiku mnapigania watu, wanaenda wanakaa kwenye viti, wanasherekea pale ushindi ambao ni wa Wakenya. Tunapoangalia hata mwanzoni tulipoona kwamba wakati Gen Z walikuwa wanapigania, mtu aliyesherekea ushindi alikuwa ni mtu mmoja peke yake. Na hivi hivi sasa tunaona kwamba hii mgomo ambao ulikuwa ni wa nini, wa matatu operators, Wakenya waliamka na wakaenda kwamba wakashirikiana na watu wa matatu kama wazalendo wa Kenya ku make sure kwamba bei ya mafuta imerudi chini. Lakini tunashangaa kwamba hata Wakenya wanapoenda kupigania bei ya matatu, kuna wasaliti ambao pia ni wanaosimamizi wa Matatu Association ambao ndio viongozi wakuu ambao wanasimamia idara ile. So na ni watu ambao tulidhania kwamba wanaweza pigania wananchi wa Kenya, lakini tunashangaa kwamba ni watu ambao wanaenda na kushirikiana, wanashirikiana na serikali, na wanaposhirikiana na serikali kwamba wanapatiwa pesa wanaweka mfukoni na wananyamaza hivyo hivyo, Wakenya wazidi kuumia. Na kwa sasa kuna mpango wa hawa watu ambao ni Matatu Association, wale leaders ambao walikuwa wameketi chini na wakapatiwa kiinua mgongo, na kuna mpango pia wa kuweza kwenda Mombasa kwenda kukutana na kiongozi wa nchi mahali pale ili Wakenya wazidi kuumia. Na mimi nawaomba hivi watu wa Matatu Association, nendeni pale mlipwe, mkishalipwa fare ya mwananchi wa kawaida mrudishe mahali ilipokuwa, kwa sababu tayari nyinyi mmeshalipwa. Wakati mnapolipwa wacheni kugandamiza wana Kenya. Na kwa sasa mimi naomba tu kitu kimoja, watu wa Matatu Association, wakati mnaenda kuandamana, endeni peke yenu, msihusishe Wakenya kwa sababu mnatumia Wakenya vibaya. Kwa sababu mnapotumia Wakenya vibaya, Wakenya wanaumia pale, na nyinyi mnaenda pale mnashibisha matumbo yenu. Kwa hivyo kama Wakenya tunaona kwamba mmetusaliti katika njia kubwa, na tumekasirishwa sana na watu wanaosimamia Matatu Association of Kenya. Tumekasirika sana kama Wakenya kwa sababu hatukuamini siku moja mtaamka na muwe wasaliti wakubwa wa kusaliti mwananchi wa Kenya. So Wanakenya wanawapigania pale, na nyinyi mnaenda pale mnaweka matumbo yenu mbele, mnapatiwa pesa na kusaliti demokrasia ya Kenya. Kwa hivyo tumeghadhabishwa sana na viongozi ambao wanasimamia matatu katika nchi hii ya Kenya.
With all due respect, ambaye ni mwanamatatu operator ambaye alitrend sana kuweza kuface serikali na kuambia kwamba hatujakubaliana, lazima mafuta ishuke mahali ilipokuwa, naye hataki kusaliti wa Kenya. Leo hii ndiye yule mtu wa kwanza sasa anasema kwamba amekuja katika kamera na akasema kwamba wamekubaliana na serikali na wataweza kukaa chini na muda ambao wamepewa kuweza kushukisha mafuta. Iwapo watafanya hivyo, basi watarudi kwa barabara. Lakini sasa hivi story ni mpya ama taarifa ni mpya kwamba kuna mpango umepangwa kwenda maandamano haitakuwepo tena.
Oh, Mr. Kaunda, nafikiri ni vizuri sana usikie Wakenya wanachokisema sasa. Mr. Kaunda, tulidhania kwamba wewe ni mtu ambaye unapigania demokrasia ya Kenya, lakini nashangaa kabisa Mr. Kaunda kwamba wewe utaenda pale kabisa na uweze kuzungumza na sauti kubwa ya kwamba wewe hautasaliti wana Kenya, lakini umekuwa mmoja ya kwenda kusaliti wananchi wa Kenya. Na mimi nazungumza tu kama sauti ya Wakenya, mtumishi wa Mungu, sauti ya Wakenya na pia Sauti ambayo Mungu amenipa kama sauti pia yake hapa duniani kwamba Mr. Kaunda, umekuwa msaliti mkubwa katika nchi ya Kenya, na Wakenya tumejua, tumefunguka macho, tumeona kwamba wewe ni msaliti mkubwa wa demokrasia ya nchi hii ya Kenya. Na mimi naomba ukilipwa hizo pesa, jambo la kwanza, ushauri wangu kwanza, ni vizuri uende hata uweke meno, ndio vizuri uweze kunyanyasa kudanganya watu vizuri ukiwa na meno yako yote mzuri, kwa sababu umeonekana kwamba wewe ni mtu ambaye ni msaliti mkubwa katika nchi ya Kenya. So huwezi kusimama pale na unatuchekesha pale, na dakika nyingine baada ya muda kidogo unatoka pale unaenda kusaliti Wakenya. Wakenya tunakashifu kile kitendo cha Mr. Kaunda kuwa msaliti mkubwa katika demokrasia ya Kenya, na hatukudhania kabisa. Kwa hivyo Mr. Kaunda, tunakushutumu na tunakushutumu kwa njia kubwa kama msaliti mkubwa wa demokrasia katika idara ya Matatu Association of Kenya. And Kenyans, we are not happy with you at all from now. Asante.
Labda kabla tukamilishe, iwapo kama wale wana matatu operators watafika kule Mombasa kama inavyosemekana kwa sasa, na waagree ama wapewe kitu kidogo na wao watulie, itakuwaje iwapo pia Wakenya wataongezewa ile mzigo wa kulipa fare kinyume na vile walivyokuwa wakilipa hapo kando?
Kuna kitu kimoja mimi nitazungumza, na mimi nazungumza kama mtumishi wa Mungu, na niseme kwamba Wakenya hawatafurahi kwa kile kitendo, kwa sababu mtakapoenda kupewa pesa na mridhike, nafikiri mtakuwa mnachochea hasira kwa Wakenya, na mkichochea hasira kwa Wakenya, Wakenya ni wale wale tu, wanaweza amka siku moja na waseme kwamba hawataki kuona matatu kwenye barabara. Nafikiri lazima hilo jambo mnapolifanya, elewa kwamba pia mnachochea hasira kwa Wakenya, na hilo jambo si nzuri, si nzuri kabisa. Kwa hivyo elewa kwamba mnapoenda kupokea ongo huko na mnyamaze, mjue kwamba mnachochea hasira kwa Wakenya, na mkichochea hasira kwa Wakenya, basi Wakenya ni wale wale wanaamka tu siku moja na hasira zao zikiamka, nafikiri Kenya haiwezi kuwa mahali pazuri pa kufurahia. Lakini ombi langu kwamba watu Matatu Association of Kenya, ombi langu ni ya kwamba muwe wazalendo. Na mumetusaliti, lakini ombi langu ni ya kwamba muwe wazalendo, muwe wazalendo, na mkienda msikubali kupokea pesa zile, kwa sababu najua kwamba matumbo yenu yako na njaa. Msiende kupokea zile pesa ambazo mnaenda kupatiwa, kwa sababu naona mnaenda kupatiwa kibunda cha pesa, muweze kunyamazishwa na muweze kunyamazisha demokrasi. Demokrasi hii ya Kenya, watu wengi sana wameuza Wakenya kwa sababu ya matumbo yao. Na Matatu Association members ambao mnasimamia matatu, nafikiria kwamba zile pesa mtakazozikula tunazilaani katika jina la Yesu. Tunazilaani kwamba mnapozikula zisifanye kazi vizuri katika maisha yenu, na hizo pesa ziwe laana kwenu, na hizo pesa nafikiri kwamba hazitawasaidia at all, kwa sababu mmefanya kitendo cha kusaliti Wakenya. Kwa hivyo mimi narudia kwamba hizo pesa mkihongwa tunazilaani na hazitawasaidia. Na nafikiri kwa hayo machache ninawashukuru.